Majina naitwa Martha Shenenga, mjasiriamali kata ya Mji Mpya. Kwenye hili swala la mkopo wa pamoja, nilikuwa na hoja kidogo ambayo nilikuwa nahitaji ufafanuzi, kwa sababu sisi tunaanzisha vikundi tukizania kwamba tuna nia moja. Wakati tunapoanzisha kile kikundi cha watu wengi, tunajikusanya kwa nia moja, kwa nia ya kukopa ili tujiwezeshe. Alafu baadaye kumbe kuna wale watu tunakuwa tumejiunga nao kwenye kikundi, kwenye wale viongozi tuliowachagua wenyewe, wengine wanakuwa hawana nia njema. Mnaanzisha kikundi, mnajiunda, mnachanga fedha, mnapanga mpaka na mradi wa kufanya, mnafungua akaunti, mnakisajili vizuri kabisa manispaa. Alafu wanatoka watu wachache kwenye kile kikundi, wanaenda kuchakachua saini, wanatoa zile fedha benki, wanazitumia kwa ubinafsi. Unakuja kukuta kwa muda ule kwenye kile kikundi kinakuja kusambaratika bila malengo yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa tunaomba utusaidie sisi wajasiriamali wadogo namna ya kujiwezesha kukopa mtu mmoja mmoja, ajichanga mwenyewe kwa nafsi yake.
Tunashukuru kwa mikopo hii Mama Samia aliyotoa kwa ajili ya kutuwezesha kina mama, lakini tunaona kuna changamoto. Changamoto iliyopo ni kwamba tunaambiwa hiyo mikopo lazima muwe na kitu cha pamoja. Kama ni ufugaji mfuge kwa pamoja, kama ni wamama watano au wakumi. Lakini tukiangalia geographic ya watu wa huku mjini, tunaishi katika nyumba za kupanga, hatuna makazi ya kudumu, na tunakutana labda kama wakina mama watano kwa ajili labda ya kufanya biashara, labda mwingine ni wa viatu, mwingine labda anakata mabegi, mwingine labda anauza mboga mbuyuni. Kwa hiyo tunakosa, tunapata shida, maana tunaambiwa kwamba lazima muwe na mradi wa pamoja. Na sisi ni kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji anatokaga asubuhi anaenda kuchakura, jioni anarudi. Sasa sisi ambao uchumi wetu ni wa kuku wa kienyeji tutafanyaje? Tunaomba mama utupelekee hii tatizo kwamba wasifikirie sisi hatuna mashamba, tunakaa nyumba za kupanga ambapo hata mna mahali pa kuotesha ua. Sasa mnapotuambia kwamba mradi wa pamoja tunaufanya wapi? Hewani? Tunaomba mtusaidie.
Sisi Langoni Group tumepata mkopo awamu hii ya sasa hivi, lakini mkopo huo tumeufukuzia ndani ya mwaka mzima. Tangu mwaka jana mwezi wa 9 ndo tuliomba mkopo huo. Mwaka huu mwezi wa 4 tukaahidiwa kwamba tungeupata, lakini baada ya hapo tukaambiwa kwamba hamjakidhi vigezo, tukarudishwa tuje tujipange upya. Tukajipanga upya, ilipofika mwezi wa 6 tukaambiwa twende TRA ili tukatafute leseni. TRA sasa ndo walikotukwamisha kabisa. TRA wanataka lazima tuwe tuna barua, mkataba wa nyumba. Ikabidi tukakodishe frame kabla hatujapata hela. Tukarudi kata, tukatozwa hela ya taka. Hatuna biashara, hatuna pesa, hatuna nini. Tukarudi kwenye leseni, tukachukua leseni. Sisi hapa hatuna biashara, hatuna chochote, lakini bado tukakata leseni. Unakuta hizo ni hela za kikundi ambazo zinateketea. Mpaka tumekuja kupata mkopo, ni kwamba pesa za kikundi zilizotumika ni nyingi. Tumepata mkopo kweli huu wa awamu hii sasa hivi tunao, lakini tayari tumeshakula hela za kikundi nyuma nyingi. Kodi ya pango kuanzia mwezi wa 6 sisi tunalipa kila mwezi 50,000. Hatujaingiza biashara yetu bado kwa sababu ya leseni. Leseni wanatuambia bila kuwa na pango hampati leseni, bila taka hamtapata. Kwa hiyo ikabidi tujitahidi kufanya mambo yote hayo ili tupate mkopo. Mheshimiwa Mbunge, sisi kama wamama wa Mji Mpya tunaomba endapo kikundi kitaomba mradi wake basi kipewe kwa wakati ili matumizi ya pesa za nyuma yasiwe mengi, kwa sababu mkopo tunaupata, kwa mfano tunapata milioni 30, tunatakiwa turudishe milioni 30. Wakati huku nyuma tumeshatumia 500,000 ili tupate hizi milioni 30. Hizi 500,000 zinatoka kwenye mfuko wa kikundi. Na wana kikundi utakapowaambia kwamba nimetumia 500,000 mimi kutafuta hizi milioni 30, wanakuwa hawanielewi kabisa.
Kwa jina naitwa Zuena Athumani Bushiri, ni mbunge viti maalum mkoa wa Kilimanjaro. Tumefanya ziara za kuzunguka Katika matawi kukutana na viongozi wa matawi. Ziara hii nimeifanya kwa sababu ninapenda ona kuna umuhimu wa kukutana na uongozi wa matawi, kwa kuwa matawi ndiko ambapo waliko watu wengi. Katika ziara yangu nilijikita katika mambo mengi mbalimbali, ikiwepo mambo ya mikopo ya kina mama katika halmashauri zetu. Nimekuta changamoto moja ambayo akina mama wengi wanataka mikopo hii badala ya kuelekezwa kuanzia kwenye watu watano watano, kwa maana ya kufungua biashara ya pamoja, naona wengi wanataka mikopo hii iwe kwa mtu mmoja mmoja. Nimeongea nao nikajaribu kuelezea athari ya mkopo wa mtu mmoja mmoja, ni kwamba dhamana yake inakuwa ni ndogo, hata akiamua kuondoka au kuhama, kupatikana kwake inakuwa ni ngumu. Nimetoa elimu kwamba mikopo ya vikundi vya watu una faida moja, kwa maana hata mmoja akiamua kutoka au kuhama mji ni rahisi wengine wakamfuatilia na kumpata. Lakini pia nimeona vikundi vingi vya kina mama vimekubali kukopa kwa sababu wameona mikopo hii haina riba, na wengi wameona, baadhi yao walioanza kupata mikopo wamefaidika na mikopo hii na kumpongeza sana rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Natambua kwamba akina mama wengi sasa hivi ndio wafanyabiashara wakubwa kote nchini. Ukiangalia kwenye maduka, ukiangalia kwenye biashara za masokoni, ukiangalia kwenye biashara ndogo ndogo, wakina mama ndio wanaongoza. Hivyo basi niwaombe akina mama mjiunge vizuri kwenye vikundi ili mkapate kuifaidi hii keki ya mikopo ya Mama Samia Suluhu Hassan, mikopo ambayo haina riba. Akina mama wengi sasa hivi ndio mnaoongoza nyumba. Akina mama wengi sasa hivi ndio mnaolisha nyumba. Hiki ni kipindi chetu akina mama, tuhakikishe tunamuunga mkono mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi. Ninaamini ndani ya miaka 10 ya Mama Samia Suluhu Hassan tutakuwa tumesonga mbele. Lakini pia katika ziara yangu nimejaribu sana kushawishi wakina mama ili waweze kuchanja chanjo salama. Nimefanya hivi kukutana na makundi ya kina mama kuanzia mabalozi, wenye viti wa serikali za mitaa, makatibu wa kata wanawake, makatibu wa CCM wanawake na viongozi wengine ngazi za mashina mpaka kata wanawake, nikijua kwamba wanawake ndio wenye ushawishi mkubwa sana katika jamii. Wanawake wengi wanaweza wakashawishi hata waume zao wakachanje, na wanaweza wakashawishi hata watoto wao wakachanje. Nimegundua kwamba asilimia kubwa ya kina mama hawajachanja kwa kuogopa maneno ambayo ni maneno potofu walioyaamini wao kwamba ukichanja utakufa, ukichanja hutazaa, ukichanja damu itaganda, maneno ambayo yamekuwa si maneno sahihi. Nimejaribu kutoa elimu hiyo kwa kuonyesha picha zangu mwenyewe ambazo nimechanja tangu siku ya kwanza ya tarehe 3 mwezi wa 8, na kwa kuwaelimisha zaidi kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alizindua na kuwaonyesha Watanzania wote kwamba amechanjwa, na ni rais ambaye asingependa kuona wananchi wake wanafariki au wanapoteza maisha kwa sababu ya gonjwa hili ambalo limekuwa ni tishio. Na nikawapa mifano kwamba haiwezekani kabisa kwamba rais kama rais anaweza akapotosha wananchi wake wakafariki, kwa sababu hakuna rais ambaye atatawala wanyama kama ng'ombe anatawala wa binadamu. Kwa hiyo yeye kufanya hivyo amefanya ili wananchi wake waweze kuwa salama. Pia nimeongea swala la sensa. Inavyoonekana katika ziara yangu sensa 2022, watu wengi walikuwa wameitafsiri tofauti. Wengine wanakuambia sisi tumeogopa kuandikisha nyumba zetu, sisi tumeogopa kuandikisha, tunaambiwa sijui mpaka ng'ombe, tunaambiwa tuandikishe vitu vyetu. Nilijaribu kutoa elimu hiyo kuelewesha kwamba serikali ina malengo mazuri, Serikali inajipanga kutokana na idadi ya watu wake. Nilijaribu kutoa mfano kwa wanawake hawa, nikawauliza, wewe kama mama una familia ya watu watano, je, utapika wali kilo 10? Walisema haiwezekani. Wewe kama mama una familia ya watu 10, utapika nyama kilo 20? Wakasema haiwezekani. Nikaambia kwa nini? Wakanijibu ni kwa sababu ya idadi ya watu. Nikamwambia hali kadhalika serikali inajipanga kwa sensa kwa ajili ya kujua idadi ya watu wake na ni nini, huduma gani wanahitaji kutokana na idadi ya watu ilionao. Kwa hiyo wengi walikubali, wakaelewa na wakakubaliana na mimi kwamba sasa tumeelewa vizuri. Hatukuwa tunaelewa mwanzo. Nikamwambia hakuna serikali ambayo imejipanga kwa ajili ya kuchukua au mali ya mtu yoyote. Hivyo basi jitokezeni kwa maswali yale yote mtakayoulizwa kipindi hicho cha mwakani, kipindi cha sensa, mjibu maswali sahihi. Pia niliwaomba wasiwafiche walemavu kwa sababu walemavu wana haki zao. Pia niliwaomba wasiwafiche wazee kwa sababu wazee nao wana haki zao. Mimi nikiwa kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, mbunge kupitia chama changu cha Mapinduzi, nilijaribu kuongelea swala la uchaguzi ndani ya chama 2022 ambayo ni mwaka kesho inshallah, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama. Nilijaribu kuwasia kina mama kwamba sasa hivi tunaongozwa na mwanamke ambaye ni mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Angependa kuona wanawake wengi nao wamejitokeza katika chaguzi hizi zijazo. Wanawake tunataka 50 kwa 50. 50 kwa 50 tutaipata endapo na sisi wenyewe tutakuwa tumejitokeza katika chaguzi mbalimbali, ili hata kwenye vikao vya maamuzi tuweze kujisemea sisi wenyewe.